Naam, mtazamaji wa MwanaHALISI TV, zikiwa zimebaki siku 18 kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika tarehe 28 Oktoba 2020, mpiga kura atatakiwa kwenda na kadi yake ya kupiga kura kituoni na kumpa msimamizi msaidizi namba 1 wa kituo. Msimamizi msaidizi namba 1 wa kituo atasoma kwa sauti jina la mpiga kura ili kuwawezesha mawakala kuangalia taarifa za mpiga kura huyo katika daftari la kituo. Msimamizi msaidizi namba 1 wa kituo ana haki ya kumuuliza mpiga kura swali lolote linalohusiana na utambulisho wake iwapo ana mashaka naye. Msimamizi wa kituo kabla ya kumkabidhi mpiga kura karatasi ya kupiga kura ataigonga muhuri wa kituo. Msimamizi wa kituo atampatia mpiga kura karatasi ya kupiga kura na kumwelekeza namna ya kuikunja karatasi hiyo baada ya kupiga kura. Mpiga kura atatakiwa kwenda katika kituturi na kupiga kura yake kwa siri. Mpiga kura atatakiwa kuweka alama ya vyema katika eneo la mgombea ambaye anamtaka katika karatasi ya kupiga kura. Mara baada ya kupiga kura, mpiga kura atazikunja au ataikunja karatasi yake ya kura na kuitumbukiza katika sanduku la kura lililowekwa katika eneo la wazi la kituo. Kabla mpiga kura hajaondoka kituoni, anatakiwa kupakwa wino maalum na msimamizi msaidizi namba 2 wa kituo katika kidole cha mwisho cha mkono wa kushoto. Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.